Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, William Ruto has told Kenyans that the price of unga is finally coming down. He's taking credit from that. Of course, it has slightly reduced. He's talking about the price of fuel is reducing by 10 shillings. You talk about other issues. And earlier he had talked about fertilizer subsidy. But we know what happened. So with all this, finally, Kalonzo Musyoka is responding to this. So the other time, together with Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, they were in Western, to be specific, Vihiga County. I think in a function with the Honorable Kidake, there is something Kidake is pushing for in Vihiga. And Kalonzo was addressing the church. In his response to William Ruto, so what Kalonzo Musyoka is saying, that Kenya Kwanza reduces the cost of living slightly, but then increases the corruption activity substantially. So he's asking the people in Western to pray for this regime before the Tawe movement sweep them completely. And this is what is, let me just quote him. There appears to be an exchange program whereby Kenya Kwanza reduces the cost of unga slightly, but then increases corruption activity substantially. Let us pray for this Kenya Kwanza regime that they open their eyes and see that Kenyans are saying Tawe to their seasons. Watu wa Kenya Kwanza wako na majira, na majira yao ni ya wizi. So they lie to you with this one, they take from you this one and bring another one to you. Ni sawa na kuibia shilingi 100 na kurudishia 10. And I wanted to believe that I am now working or helping you. That's exactly what is happening with the Kenya Kwanza administration. Because as you tell us the price of unga has gone down, you should also tell us what happened with the fertilizer. What happened with the fertilizer? We were buying stones in the name of fertilizer. And again, it was subsidized fertilizer. But we end up paying hugely for soil, but not fertilizer. Look at the massive corruption in Kenya Kwanza administration and how they have been operating. So as they tell us about all this, how much are they taking from us? It is a highway robbery. Listen to Kalonzo Musyoka, then we're going to continue with this discussion.
Serikali ambao wanashughulikia mambo ya kukaa na wao wanaleta matisho. Vitisho haviwezi kujenga nchi. Fear, even biblically, fear ya aina hiyo inaleta uhasama mwingine wa tofauti kabisa. Kwa hivyo tuombeeni, jiombeeni, tuombeeni, ombeeni serikali hii ili Mungu afungue macho yao waone wananchi wanalia. Hawaoni hiyo. Hawaoni kama wananchi wanalia. Hawaoni kabisa. Naona wakisema ati bei ya unga imeshuka na mafuta yamerudi chini, kwa hivyo wasiwe wanafuata popular statements. Now I want to ask, ikiwa unga imepungua bei peke yake, ufisadi nao, yani unaweza kuchange, unafanya exchange program, unapunguza bei kidogo ya unga, alafu unasema watu waibe, waibiane, na kuleta hali ya umaskini wa kiajabu na sura mbaya ya nchi, sura mbaya kabisa, kama vile jina amewaambieni. Sasa tunaorodheshwa katika mataifa ambayo hayana uadilifu kabisa in terms of governance. So mambo haya ni mabaya zaidi. Utapatiwa bolea, na tumesema pale asubuhi kabla ya kuja hapa, badala ya kusema watu ambao wamepatiwa mbolea bandia warudishiwe pesa zao mbolea ya sawa, tunasema ndio warudishiwe, lakini pia mafuno, wakati wa mafuno sasa wamechelewa, wamecheleweshwa, ni lazima wapatiwe ile gharama ama mavuno ambayo walikuwa wanakisia Wapatiwe vile vile wapatiwe. Kwa hivyo mambo haya lazima yote yafanyiwe mazungumzo. Hebu imagine kama kungekuwa Kenya hii na watu ambao wanabishana na hawa watu, mngepelekwa story, mngepelekwa style ingine ambayo haijaonekana. Mimi nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, kama vile our late brother kijana wa Malwa.
Now, as we continue with the panel discussion, just a quick request. For those who are watching and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. Definitely what Kalonzo Musyoka is telling us, and which we should know, is that there is nothing good you can get from Kenya Kwanza. They only come with hot air results. Before they tell us that the price of unga is now reducing, first of all, let us ask ourselves a question. How is your next harvest going to be? Going by the situation whereby you bought fake fertilizer and paid good money for that in the name of subsidy. So the subsidy even itself they bring to us, it was hot air subsidy, and they took money from us by giving us stone. Hao ndio wazazi wanapea watoto wao mawe wakiitisha mkate. But we end up clapping for these people. So it's an exchange program. Saizi kama hawaibi huku, wanaiba huku kwingine. So they still get the money in corruption the way they have been getting. So wamepunguza unga kwa sababu wamepata pesa nyingine ya mbolea gushi. Wamezipata. Kwambia unga imepungua. Vile wanasema wanapunguza bei ya mafuta, huku kwingine tunaona ile nyumba ya ile official residence for Gachagua inakuwa renovated with more than the amount that was used to put up a new unit. 600 million being used to renovate a building that was put up at a cost of 450 million. An extra 160 million. But it's all renovation, nothing else. That's Kenya Kwanza. Wanakuambia kwamba bei ya mafuta imeshuka chini. Bei ya mafuta imeshuka chini, and we see doctors are on the road. There's an agreement. The budget should have been prepared for that. Where has that budget gone to? So if you think that there's anything good from this administration, they are not going at loss in their focus to loot. They are not stopping at any cost. They just change the pole cost, the goal post. Yes, that is it. They're just changing the goal post from this side to another one. But they are still scoring in terms of looting. Sasa wale wenye mtasherehekea leo bei ya mafuta imeshuka chini. Fuel. Mjiulize maswali. Imekuwaje katika hii uongozi wa Mheshimiwa William Ruto? Are we seeing element of corruption anywhere? The time the dollar was going up, they were in oil business. Wameshamaliza sasa, they are now changing to other thing, fertilizer. Fertilizer ikiisha, utasikia another scandal. Wametuambia all state house and state lodge across the country are being renovated. They just opened the window for looting. The amount they used to renovate State House Nairobi is the same amount they used to put up a new state house in Tanzania. Na hii ni serikali ya Kenya Kwanza. So, you look at this, definitely, you can buy into these lies if you're not careful and think that they are working for you. They will never work for you. They have no any plan for that. Otherwise, kwa nini wanaacha watu tunakufa kwa magonjwa ambayo yanaweza tibiwa hospitalini?
Kwa sababu wamekataa kulipa madaktari watibu wananchi. Right now, parents are paying school fees more than what they used to pay. And we are told we have subsidized education. In fact, up to now, this vision was that come 2022 kusonga huko mbele, education should be free. So wanakuambia bei ya mafuta imeshuka na kuna pesa karibu ya 3,000, 4,000, 5 hadi 10 kwa wale wenye wako kwa zile boarding. Inafaa ulipe extra to what you have been paying. They take with this hand and lie to you with this other hand. That's the behavior of Kenya Kwanza. So, Tawe movement should take up this position and deal with these people. That is a revolution that should start, and people should prepare to lead this revolution. Otherwise, tutaendelea kudanganywa kesho, leo, kesho kutwa, mtondo, mtondogo, siku zikiendelea, na itakuwa tumefika another election being led and governed by lies.